بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. MUA'WIYA IBN ABII SUFYAN رضي الله عنهما أمير المؤمنين وكاتب وحي رب العالمين وبراءته من تهم المفترين. Katika muda huu na kipindi hichi tutakuwa na sahaba mtukufu wa Mtume anayefahamika kwa jina la MUA'WIYA IBN ABII SUFYAN, Allah amridhie, na baba yake ambaye ni Amiri al-Mu'minin na katibu wahyi Rabbil Alamin, na yeye ndo mwandishi wa wahi wa Mola wa walimwengu. Wa baraatuhu, na kuwa kwake mbali, min tuhamil muftarin, na ule uzushi wa wenye kuzusha wale waliomzulia. Na haya tutayachukua katika sehemu kubwa iliyoandikwa na Albahithu Shar'i birriasati al-amma lilbuhuthi al-ilmiyya wal-ifta Sheikh Nasir ibn Abdullah ibn Nasir al-Hadayani hafidhahu Allah ta'ala. Na moja kwa moja katika kuanza kumtaja sahaba huyu mtukufu wa Mtume ambaye wengi katika maadui wa masahaba wa Mtume wakitumia yaliyokuja katika tarehe na yaliyoandikwa katika vitabu, uzushi na uongo, kwa kumsingizia sahaba mbora wa Mtume aliyekuwa amiri wa waumini na mwandishi wa wahi wa Allah, wahi wa Allah Mola wa ulimwengu, ambaye ni MUA'WIYA IBN ABII SUFYAN. Ni nani MUA'WIYA? Tuilizame sira yake MUA'WIYA na namna ya kusilimu kwake. Anasema nasabuhu wa hayatuhu radiyallahu anhu, huwa MUA'WIYA IBN ABII SUFYAN ibn Sakhr ibn Harb ibn Umayya ibn Abd Shams ibn Abd Manaf ibn Qusay. Kunya yake ni Abu Abdurrahman Al-Qurashi Al-Umawi, khalu al-mu'minin. Huyo alikuwa ni mjomba wa waumini Waislamu, ni mjomba yao MUA'WIYA. Wakatibu wahi Rabbil Alamin, na mwandishi wa wahyi wa Allah. Aslama huwa wa abuhu wa ummuhu, alislimu yeye na baba yake na mama yake Hindu binti Utba ibn Rabi'a ibn Abdi Shams yaum al-fathi, siku ya kugombolewa mji wa Makka. Waqad ruwiya an MUA'WIYA annahu qala, lakini pamesimuliwa kutoka kwa MUA'WIYA anasema aslamtu yawma umrat al-qadha, nilisilimu ile siku ya umratul qadha katika sulhu ya Hudaybiyah. Walakinni katamtu islami min abi ila yaum al-fathi, lakini mimi niliuficha Uislamu wangu, nikaficha jambo la kusilimu kwangu mpaka siku ya fathu Makka. Wakad kana abuhu min sadati Quraish fil jahiliya, kwa kuwa baba yake Abu Sufyan alikuwa ni magwegwe wale viongozi wakubwa kiquraish katika jahiliya. Wa alat ilayhi riyasatu Quraish ba'da yaumi Badr, na ukarejea ukawa kwake uongozi wa kuongoza makuraish baada ya siku ya Badri, kwa sababu wengi katika sanadid Quraish waliuliwa, kina Abu Jahal na wengineo, kina Umayya. Kwa hiyo ikawa jambo la uongozi limerejea kwa Abu Sufyan radhiyallahu anhu. Fakana huwa amiru alharb min dhalika aljanib, akawa ndio kiongozi amiri wa vita katika upande huo. Wakana raisan muta'an dha malin jazil, Abu Sufyan akawa ni kiongozi mwenye kutiiwa tena mwenye mali nyingi. Walamma aslama, zama aliposlim, qala ya Rasul Allah murni hatta uqatila al-kuffar kama kuntu uqatila al-muslimin, akamwambia Mtume wa Allah, niamrishe mimi niwapige vita makafiri kama nilivyokuwa na wapiga vita Uislamu. Aliposilimu Abu Sufyan akamwendea Mtume wa Allah akamwambia maneno haya, naye pia ameyataja Ibn Kathir katika Al-Bidayatu wan Nihaya mujallad Athamin. Anasema MUA'WIYA radhiyallahu anhu, lamma kana amu al-Hudaybiyah, ulipokuwa mwaka wa al-Hudaybiyah, ule mkataba wa sulhu ya Hudaybiyah, wasaddat Quraish Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil bait, na ikawa Makuraish wamemzuia mtume wa Allah kwenda katika nyumba ya Kaaba kufanya ibada. Wadafa'uhu birrahi, na wakaihami nyumba ile kwa mikono yao wenyewe. Wakatabu bainahum alqadhiya, na wakaandika baina yao ile qadhiya, makubaliano, wakaandika bunudi zile makubaliano na vipengele. Anasema MUA'WIYA radhiyallahu anhu, waqa'a alislamu fi qalbi, Uislamu ukakita katika moyo wangu, ukaingia katika moyo wangu. Fadhakartu dhalika li ummi Hindi binti Utba, nikalitaja hilo jambo kwa mama yangu mimi kwamba moyo wangu naona umemili na nimesilimu. Nikamtajia hilo mama yangu Hindi binti Utba. Faqalat iyyaka an tukhalifa abaka, akanambia ole wako, ole wako kupingana na baba yako mzazi, au an taqta amran dunahu, au kukata ushauri katika jambo pasi na kumshirikisha yeye. Fayaqta anka alqut, atakata moja kwa moja jambo la kukupa chakula. Wakana abi yawmaidhin ghaiban fi suqi Hubasha, na baba yangu kipindi hicho siku hiyo alikuwa yuko mbali, hayupo, yupo katika soko la Hubasha. Qala, anasema fa aslamtu, nikasilim, wa akhfaitu islami, na nikauficha uislamu wangu. Fawallahi laqad rahala rasulullah min alhudaybiyah, anasema MUA'WIYA radhiyallahu anhu wa an abihi wa an ummihi, anasema wallahi ameondoka mtume wa Allah katika sehemu ya Hudaybiyah, wa inni musaddiqun bihi, ilhali mimi namsadikisha yeye, wa ana ala dhalika aktumuhu min Abi Sufyan, na mimi nipo katika hali hiyo nikiuficha Uislamu kwa baba yangu Abu Sufyan. Kwa hiyo MUA'WIYA alisilimu kabla ya fathu Makka. Wale wenye kumtusi na kumsema vibaya na kumjeruhi, sahabiyun jalil katibu wahyi rabbil alamin, alisilimu kabla ya fathu Makka, ila aliuficha Uislamu wake, aliuficha Uislamu wake. Anasema wadakhala Rasulullah Makkah ama umrata alqadhiya wa ana muslimun musaddiqun bihi, na akaingia mtume wa Allah katika mji wa Makka katika mwaka wa umratul qadhiya, kulipa ile umra, na mimi ni Muislam, ni mwenye kumsadikisha. Wa alima Abu Sufyana biislami, na Abu Sufyan akatambua Uislamu wangu. Faqala li yawman, siku moja akanambia, lakin akhuka khairun minka, lakini kaka yako ni mbora mzuri kuliko wewe kaka yako. Wa huwa ala dini, na yeye yupo katika dini yangu. Maana yake bado kaka yangu alikuwa hakuwa bado amesilimu. Kwa hiyo anashambulia na kuniambia kwamba kaka yako ni mbora kuliko wewe, hali ya kuwa yeye kaka yako yupo katika dini yangu. Fakultu, mimi nikasema, lam alu nafsi khaira, mimi sikuipunguzia nafsi yangu kuipa khairi, kwa maana mimi niliharakizia nafsi yangu katika khairi ya Uislamu. Qala, anasema fadakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Makkata ama al-fathi, mtume wa Allah kaingia Makka katika mwaka ule ulipogombolewa mji huo. Fa adhhartu islami, hapo nikadhihirisha, sio kama nikaslimu, bali nikadhihirisha Uislamu wangu. Walaqituhu, na nikakutana naye mtume, nikamkuta. Farahaba bi, akani rahibisha. Wakatabtu lahu, na nikamwandikia. Qala Muhammad ibn Umar wa shahida MUA'WIYA Abi Sufyan ma'a Rasulillah Hunainan, alishuhudia na kuhudhuria MUA'WIYA ibn ABII SUFYAN katika vita vya Hunain. Wa a'tahu Rasulullah min ghanaim Hunain mi'atan min al-ibli, na mtume akampa katika ngawira zile za Hunain ngamia 100, wa 40 uqiya wazanaha lahu Bilal, na akampa uqiya 40 ambazo alikuwa akimpimia Bilal. Haya ameyataja Ibn Asakir katika tarikhi Dimashqi, ameyataja hayo kutaja namna gani MUA'WIYA alislim kabla ya fathu Makka na kuwatangulia watu wa nyumba yake kuanzia ndugu yake, baba yake na mama yake radhiallahu anhum, na Uislamu wao ulikuwa wa kweli, na tutaona namna gani mtume alivyoamini na Kumpa nafasi na kuonyesha ya kwamba walikuwa wakweli katika kusilimu kwao. Aslama huwa wa abuhu wa akhuhu Yazid wa ummuhu Hindu fil fathi, alislimu yeye na baba yake na kaka yake Yazid na mama yake Hindi katika fathu Makka. Wa kana MUA'WIYA yaqul innahu aslama ama alqadhiya, yeye alisilimu ule mwaka wa umratul qadha. Wa innahu laqiya rasulallah musliman wa katama islamahu, na yeye alikutana na mtume wa Allah akiwa ni Muislamu akaficha Uislamu wake, min abihi wa ummihi, kwa baba yake na mama yake. Wa shahida ma'a rasulillah Hunainan, na alishuhudia pamoja na mtume wa Allah katika vita vya Hunain. Wa a'tahu min ghanaimi Hawazin mi'ata ba'ir, na akampa mtume katika ngawira Hunain, katika zile ngawira za Hawazin akampa ngamia 100 wa 40 uqiya. Wa kana huwa wa abuhu min almuallafat qulubuhum, na ikawa yeye na baba yake ni katika wale ambao wenye kulainishwa nyoyo zao. Wa hasuna islamuhuma, alikuwa ni katika watu ambao nyoyo zao zinalainishwa kwa kwanza wameslim na ukawa mzuri Uislamu wao. Wakataba li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, MUA'WIYA akawa ni mwandishi akamwandikia mtume wa Allah. Sayyara Abu Bakar radhiyallahu anhu aljuyusha ila Sham, Abu Bakar aliyapeleka majeshi kuelekea katika mji wa Sham. Sara MUA'WIYA ma akhihi Yazid ibn Abi Sufyan, katika majeshi hayo MUA'WIYA na kaka yake wakenda katika jeshi hilo. Falamma mata Yazid, zama alipokufa Yazid ibn Abi Sufyan, Yazid ibn Abi Sufyan istakhlafahu ala amalihi bisham, yeye ndo akamkalia ukhalifa nafasi yake baada ya kufa kwake katika ile kazi yake katika mji wa Sham, akamkalia niaba. Wa huwa Dimashqi, nayo ndo sehemu ya Dimashqi. Falamma balagha khabaru wafati Yazid ila Umar, zama ilipofika habari ya kufa Yazid ilipomfikia Umar radhiallahu anhu, akasema kumwambia Abi Sufyan, ihtasiba wasbira, akamwambia yeye na mkewe, fanyeni subra na tarajini ujira kwa Allah. Faqala, wakasema, man ya amira almu'minin, ni nani aliyefariki wa amira almu'minin? Qala Yazid ibn Abi Sufyan. Qala, akamwambia, man ista'malta ala amalihi, haya nani sasa umemweka katika kazi yake baada ya kufariki huyo? Qala MUA'WIYA ibn Abi Sufyan. Qala, akamwambia, wasalatka rahim, wasalatka rahim, basi umekuunga wewe ukoo. Wa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Qala az-Zuhri, akasema al-Imam az-Zuhri, inma wallahu amala Yazid wa lam tufrad lahu ash-Sham, anasema bila shaka
Si vinginevyo alichofanya Umar ni kumtawalisha, kumpa uongozi katika ile kazi ya Yazid ambaye alikuwa ni kaka yake.
Na wala haikuachwa Sham peke yake kwake, akapewa miji mingine baada ya kugomboka na kuingia miji hiyo katika Uislamu. Anataja al-Imam Ahmad katika musnad yake na al-Imam al-Bukhari katika at-Tarikh al-Kabir, akhbarana Ibrahim ibn Muhammad wa ghayruhu biisnadihim ila Abi Isa حدثنا محمد بن يحيى حدثنا أبو مسهر عن سعيد بن عبد العزيز عن ربيعة بن يزيد عن عبد الرحمن بن أبي عميرة وكان من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال لمعاوية، kwamba mtume alimwambia MUA'WIYA Abi Umaira ambaye ni Abdurrahman ibn Abi Umaira, yeye alikuwa ni katika masahaba wa mtume. Anasema kwamba mtume alimwambia MUA'WIYA, Allahumma ij'alhu hadiyan mahdiyan wahdi bihi, Allahumma ij'alhu hadiyan mahdiyan wahdi bihi. Ni dua ambayo mtume anamwombea, ewe Allah mfanye yeye ni mwenye kuongoza aliyeongozwa, na wahdi bihi, ongoza kupitia yeye MUA'WIYA, wape watu hidayah kupitia MUA'WIYA. Na hii ni hadithi sahihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwombea dua sahabiyun jalil MUA'WIYA. Qala wa akhbarana Abu Isa katika hadithi ya Humayd ibn Abdi Arrahman annahu sami'a MUA'WIYA khataba bil Madina, alimsikia MUA'WIYA akihutubia katika mji wa Madina.
Faqala aina ulamaukum ya ahla almadina, MUA'WIYA akawa anasema wako wapi ulama zenu, wasomi wenu, enyi watu wa Madina? Sami'tu Rasulallah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Allah yan'a an hadhihi alqissa, akikataza kisa hichi. Anasema MUA'WIYA, sami'tu Rasulallah sallallahu alayhi wasallam yan'a an hadhihi alqissa wa yaqul, akikataza kisa hichi na akisema innama halakat banu Israil hina ittakhadhaha nisauhum, si vinginevyo wameangamia wana wa Israil pale walipowafanya viongozi wanawake wao. Waqala Ibn Umar, akasema Ibn Umar radhiyallahu anhu wa an abi
ma raaitu ahadan ba'da rasulillah sallallahu alayhi wasallam aswad min MUA'WIYA, sikumuonapo yoyote baada ya mtume wa Allah mwenye utoaji, mwenye ukarimu zaidi. Au wanasema aswad bimaana ni katika asada, sadatu nnas, mtu ambaye mwenye kuongoza, mwenye ubora na mwenye uongozaji mbora zaidi kuliko MUA'WIYA. Faqila lahu, akaambiwa Ibn Umar, Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali, vipi Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali? Akasema kanu wallahi khairan min MUA'WIYA wa afdal, hawa wallahi walikuwa ni wabora zaidi kuliko MUA'WIYA na wenye fadhila kubwa zaidi. Wa MUA'WIYA aswad, na MUA'WIYA alikuwa ni mkarim, kadhalika MUA'WIYA alikuwa ni kiongozi aliyekuwa bora, ubora wake hawezi kuwashinda hao, lakini MUA'WIYA alikuwa ni mkarimu na kiongozi ambaye alikuwa ni mbora. Haya tunayataja ndugu zangu kwa kule kujua wapo baadhi ya Waislamu, moja katika itikadi zao za kujikurubisha kwa Allah ni kuwasema vibaya masahaba wa Mtume na kuwadogesha na kuwadharau. Wako ambao wenye kufahamika kwa wazi juu ya itikadi yao hiyo, na wako ambao wenye kujificha katika vazi la dini na wakataja baadhi ya mambo. Wao wakimtaja MUA'WIYA taghiya, wakimtaja MUA'WIYA kadha, wakimtaja. Kuna wale mashia wenye kuvaa nguo nyeusi wanajulikana, lakini wako wenye kuvaa nguo nyeupe katika wale ambao wenye kujinasibisha na dini. Hao wako tayari kuwachochea Waislamu, kuambia kwamba msiwe sambamba na wale wanaosema vibaya maulama wenu, wale wanaotaja vibaya mashekhe zenu, wale wana itikadi fulani kwa watu wenu. Lakini wao wameshindwa kujielewa kwamba wao wana itikadi chafu kwa vipenzi wa mtume wa Allah, ambao mtume ametukataza kuwalaani, bali ametukataza kuwatusi, bali ametusema vibaya mtume kuwakemea na kuwataja vibaya masahaba wake. La tasubbu ashabi, msiwatusi masahaba wangu. Na huyu ni katika masahaba wa mtume waliosilimu na ikawa wamebeba kazi kubwa ya kuandika wahyi wa Allah, Qur'an. Katika wale ambao waandishi wa Qur'an ni huyu MUA'WIYA. Ana fadhila nyingi, ana manaqibu nyingi, ana khairi nyingi, ana matukufu mengi. Allah amemsamehe madhambi yake, Allah amemnyanyua daraja yake, Allah amempa khairi katika umri wake na uongozi wake. Wanakuja watu kwa baadhi ya mambo yasiokuwa na mwelekeo walioyaandika au kuyasoma katika vitabu vyao, wanamtaja vibaya, mpaka inafika wakati mtu atakayemwita jina sahaba huyu mtoto wake, jina la sahaba huyu inaonekana amelita jina baya. Yani kuna watu wamebebeshwa itikadi hizo. Kwa hiyo kuna haja ya kubainisha ni upi msimamo sahihi wa sunna juu ya sahaba huyu, ubora wake, fadhila zake aliyoyataja Mtume na kheri zilizofanywa katika kipindi chake katika kuhami na kutetea Uislamu. Nasalullah.